Naam, karibu tena mtazamaji. Kwa siku 114 mfululizo, kaunti ya Homa Bay haikushuhudia kifo cha mama wakati wa kujifungua.
Naam, hata hivyo kifo cha mama mmoja baada ya kunywa dawa za kienyeji kilisababisha hesabu ya kumaliza kabisa vifo vya kina mama wanapojifungua kuanza tena.
Na kama anavyoarifu Mashirima Kapombe, kaunti hiyo sasa inashirikiana na wakunga wa kienyeji ili kuhakikisha kuwa kina mama wajawazito wanatafuta matibabu hospitalini.
Asubuhi na mapema katika kijiji kimoja kaunti ya Homa Bay, kina mama wajawazito wanapishana nyumbani kwa Mama Gladys Apedha. Gladys ni mkunga mashuhuri hapa. Wanawake hapa wanamwamini.
Personally, saizi tu vile nimeguzwa, I already feel different from how I came.
Akinipea hiyo dawa yenyewe anatupea napata nafuu.
Bibi huyu wa miaka 71 ni mmoja wa wakunga wanaoshirikiana na wahudumu wa afya ya jamii kuhakikisha kina mama wajawazito wanaenda kliniki.
Koro gibiro kaka gibiro ni to nyaka ng'e nodhi osiptal, klinik nyaka ng'e nodhi, be yande manyo pod nya tek tek nya tero gi nyaka osiptal. Kobiro ka muoch obuke to awuok kode nyaka St. Paul.
Obembi Ogutu ni mhudumu wa afya ya jamii ambaye anasema kushirikiana na wakunga kama Mama Gladys ni muhimu.
Within our culture, within the Luo setup system, these mothers are valued, the TBAs. We have come to realize that they cannot stop coming to the mama. So if you want to insist of going to the clinics and not coming to the TBAs, then it's like they can tell you, afadhali they leave the clinic, but they must be here.
Katika hospitali ya kaunti ndogo ya Makongeni, idadi kubwa ya kina mama wajawazito inaashiria mabadiliko.
Sai, they are going for 8 clinic visits. And so as we make follow-ups, we also make sure they also go for the clinics.
Kwa siku 114 tangu mwezi Mei, hakuna mama hata mmoja aliyefariki katika kaunti hii anapojifungua. Lakini rekodi hiyo ilivunjwa mwanzoni mwa mwezi wa Septemba.
We had one case about 5 days ago last week, and this was a case where we had a mother who had herbal intoxication at home, and by the time she came here, it was a bit late that we could not save.
Mama Gladys pia huwapa kina mama wajawazito dawa za kienyeji, lakini yeye anasema zake hazina madhara.
Yedhegi adieri ma an go, yath nitie kaka miyo mapek, ng'eno chalo nyathi mathin. Koro en nyaka ithiedhe gi yath mana mayot mowinjore. Yath amiye kiwango. An yadha ok madh jag, iwinjo? An yadha ka en mar muoch to en mana gima thin kama, onge gima odhi timo kata.
Na je, wanapoenda kliniki, kina mama huwaeleza wahudumu wa afya kuwa wanakunywa dawa za kienyeji?
Hawajai niuliza.
Hesabu imeanza tena. Na katika wiki mbili zilizopita, kaunti ya Homa Bay haijashuhudia kifo cha mama anapojifungua. Kaunti hii ikiwa kati ya zile zinazotekeleza mfumo wa MPDSR unaoangazia hali halisi na afya ya kina mama na watoto wachanga.
Every Tuesday from 7 a.m. we usually meet online. So there is where even if we had a case, for instance, of a mother who nearly lost her life or a child who died or nearly died, we discuss, we identify gaps in the management, right from the referral. If at all it was a referral case, we discuss what happened during that particular time, the interventions which we had, were there any gaps? If at all there are gaps, we there and then we tackle it there, we discuss so that the subsequent one should never ever happen.
Kupitia MPDSR, serikali za kaunti zimeweka mikakati ya kuboresha huduma.
This is one county some years back or even months back. This is one county where we had a minimum of 6 deaths sometimes, even in a week.
Lakini bado kuna changamoto, kwani baadhi ya wanawake hukwepa kliniki mara tu wanapohitajika kulipa pesa taslimu. Katika mazingira hayo, wengi wanarejea tu kwa mkunga kama Mama Gladys.
Nikaenda ultrasound, nikaambiwa mtoto amekaa vibaya. So kuna nini? Kuna kliniki yenye nilikuwa nafaa kufanyiwa na sikuenda. Juu kuna pesa yenye walikuwa wanataka. Niliambiwa nitoe 1000 ama nikate SHA 6,000 alafu nifanyiwe hiyo, na sikuwa ready. Nikamwambia nitarudi. So nilidecide tu nikuje huku at least aniguzeguze kama amelala vibaya arudi kwa position yake.
Licha ya hayo, hospitali ya rufaa imejaa pomoni. Beri Ladhiambo amejifungua mtoto wake wa kwanza baada ya ushauri kutoka hospitali ya Level 4.
I had a prolonged labor that made me to be referred here at Homa Bay referral. The way I was exhausted, now I couldn't able to give birth through vaginal delivery, and that made them to refer me to theater.
John Anyanga amefurahia kwenda nyumbani na mke wake pamoja na mtoto wao watatu. Mama Gladys naye akiwa na matumaini kama hayo kwa wale wanaomwamini, huku akiendelea kuwaelekeza kwenye vituo vya afya wakati wa kujifungua unapowadia. Mashirima Kapombe, Runinga ya Citizen.